Bwana, kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana mara baada ya klabu ya Yanga kufanikisha usajili wa Patrick Israel Mwenda ambaye alicheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Yanga wamemsajili kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo wa mwaka mmoja. Sasa huu usajili wa Patrick Israel Mwenda bwana umeleta mjadala mkubwa sana, na moja kati ya mjadala ambayo iliyoko kwa sasa ni kwamba Yanga sasa wamegeuka kuwa Simba B, kwamba wamekuwa wakisajili wachezaji wengi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tu si kusajili, bali wanasajili wachezaji ambao wameshakwisha kuachwa ndani ya klabu hiyo. Sasa nataka nikupitishe kwa wale ambao wameanza kufuatilia soka kwa muda mrefu, nikupitishe kwa baadhi ya wachezaji wa zamani ambao walisajiliwa ndani ya klabu ya Yanga lakini wamewahi kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, katika miaka ya 1980 kulikuwa na wachezaji kadha wa kadha mashuhuri waliocheza Simba kwa mafanikio makubwa sana kisha kuhamia ndani ya klabu ya Yanga. Na baadhi ya wachezaji maarufu wanaotajwa bana ni Zamoyoni Mogela. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji bora waliowahi kucheza kwa pande zote mbili za watani wa jadi. Huyu Zamoyoni alianza kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na baadaye akatimkia kwa watani wao Yanga. Lakini ukiachana na Zamoyoni Mogela, Method Mogela pia, huyu ni ndugu wa Zamoyoni Mogela ambaye pia naye aliwahi kucheza kwa mafanikio makubwa sana pande zote mbili. Hamisi Gaga ni moja pia kati ya jina ambalo liliwahi kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu ni mshambuliaji mahiri wa enzi hizo ambaye alicheza Simba kabla ya kuhamia ndani ya klabu ya Yanga. Akida Makunda alitoka Simba pia na kujiunga ndani ya klabu ya Yanga ambapo aliweza kufunga mabao muhimu dhidi ya klabu yake ya zamani. Deo Njohole ni mmoja pia kati ya wachezaji waliobadilisha upande kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuhamia ndani ya klabu ya Yanga. Alphonse Modesti huyu pia aliwahi pia kuhamia kutoka Simba na kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Yaani hawa wachezaji ambao nawataja kwa wale wa miaka ya 80 mtakuwa mnaungana nami kwamba hawa watu wamesha kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na baadaye wakahamia upande wa pili ndani ya klabu ya Yanga. Shabani Ramadhani naye pia alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi pia kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuhamia ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, wachezaji hawa wote walichangia historia kubwa ya ushindani kati ya Simba na Yanga na uhamisho wao ulikuwa gumzo kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Monja Liseki bwana, kwa wale wa 2002 huko mtakuwa mnaungana nami pia. Monja Liseki mmoja kati ya washambuliaji hatari ambao pia waliwahi licha ya kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa wakati huo pia Moro United kutoka huko Morogoro, moja kati ya wachezaji ambao walipita huko. Lakini tuje sasa kwenye hii miaka ya karibuni, tumeona miongoni mwa wachezaji ambao wametoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na walizua gumzo kweli kweli. Na moja kati ya wachezaji alikuwa ni mchezaji raia kutoka Uganda, Okwi Emmanuel, ambaye yeye alikipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye akaja akajiunga na Yanga na tuliona kile ambacho alikifanya, lakini baadaye pia akarejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakina Mustafa Barthez pia moja kati ya magolikipa ambao walicheza ndani ya klabu ya Yanga miaka 7 akiisaidia klabu ya Yanga kutoa mataji mbalimbali kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ukiachana kina Barthez, Kevin Yondani ambaye kwa sasa tetesi zinamtaja kwamba huenda muda wowote klabu ya Pamba Jiji wakatangaza usajili wake. Yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao walitoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na usajili wa Kevin Yondani moja kati ya usajili ambao ulizua gumzo kubwa sana, kwa sababu ilionekana jamaa alisaini Simba alafu baadaye akatimkia ndani ya klabu ya Yanga, moja kati ya sajili ambayo ilikuwa na mvutano mkubwa sana, lakini baadaye alikipiga ndani ya klabu ya Yanga. Juma Kaseja Juma ambaye kwa sasa ni kocha wa makipa ndani ya klabu ya Kagera Sugar ni moja pia kati ya wachezaji ambao pia nao waliweka historia ya kucheza vilabu vyote viwili Simba na Yanga, akitoka Simba na kuelekea ndani ya klabu ya Yanga. Sasa nimeamua nikupitishe huko kwamba uone si maajabu kwa klabu ya Yanga pengine Kwa sasa kuwa na baadhi ya wachezaji ambao wamekipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mjadala uliopo ni kwamba kwa nini Yanga wachukue wachezaji ambao wameachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mjadala mkubwa ni kwa Patrick Israel Mwenda ambaye tuliona Mwenda kabla ya kutimkia ndani ya klabu ya Singida Black Stars, yeye alisaini kwanza mkataba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mkataba wa miaka 2, na Simba akamtambulisha, lakini baadaye wakati Simba wanaelekea kule Misri kwenye pre-season, Mwenda hakuungana na timu na kukatokea baadhi ya maneno ambayo yalimfanya Mwenda kutokujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na moja kati ya jambo ambalo lilitokea ni mvutano ama yeye kudai kwamba kuna namna fulani anafanyiwa na baadhi ya wachezaji wenzake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa sasa mara baada ya Yanga kutangaza usajili wa Patrick Israel Mwenda, bwana, wanakuwa wachezaji wanne ambao wametoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama wamepita ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kwa sasa wako ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kwa sasa hivi ukitazama wachezaji ambao wametoka Yanga na sasa wanakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hakuna mchezaji hata mmoja. Lakini kwa sasa hivi Yanga kuna Jean Othos Baleke ambaye alitoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga akamtoa huko ndani ya klabu ya Al Ittihad ya Libya ambaye alikwenda kwa mkopo. Lakini pia Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ambao wao pia walizua gumzo kubwa sana mara baada ya kuhamia ndani ya klabu ya Yanga, wengi wakijiuliza ni sababu gani ambayo inamfanya Chama kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuhamia ndani ya klabu ya Yanga. Jonas Gerard Mkude, moja kati ya sajili pia ambayo yeye amekaa takriban miaka 20 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye amegeukia na kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Moja kati ya usajili ambao pia ulizua gumzo sana kwamba Yanga wameangalia kigezo gani ama ni sababu zipi ambazo zimewafanya Yanga kuweza kumchukua Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa sasa tunaona kile ambacho anakifanya pale ambapo Aucho anapoumia, pale ambapo Yanga wanapopata shida kwenye eneo la katikati, tumeona Jonas Gerard Mkude akitoa msaada ndani ya klabu ya Yanga, na tetesi zilizopo ni kwamba Yanga wako kwenye mazungumzo na Jonas Gerard Mkude ili aweze kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo, mkataba wa miaka 2 kutokana na namna ambavyo amekuwa akisaidia Yanga licha kutokupata namba mara kwa mara, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao kiwango chao kiko pale pale na wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga wana wachezaji wanne ambao wanatoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona ile kauli ambayo ameitoa Ahmed Ali akisema kwamba kwa sasa si Simba tu ambayo iko kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, bali kuna Simba B. Simba B ni wapi? Ni Yanga ambao yeye anadai wachezaji wanaoacha wao wanachukua. Kwa hiyo wamepata mdogo wao ambaye ni Simba B ambaye ndo Yanga. Ni kejeli hizo za msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, ambaye tunafahamu moja kati ya utani ambao upo kati ya Simba na Yanga ni huo. Tumeona pia hata msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe mara baada ya kukamilisha usajili wa Israel Patrick Mwenda alisema yeye Mwenda sio tena beki, ni specialist wa Yanga. Amesajiliwa. Kwa hiyo watu wategemee makubwa sana ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya usajili huo. Kwa mimi nimeona nikupitishe, nikurejeshe kwanza nyuma, uone kwamba hiki ambacho kinafanyika kwa sasa hakifanyiki tu kwa sasa hivi, bali hata nyuma huko kuna wachezaji wengi wakubwa ambao walikuwa na majina makubwa, ambao walikuwa na viwango vikubwa, wamepita ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na sasa wakajiunga ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hatutakuja kushangaa pia Wekundu wa Msimbazi Simba, na si kwamba hata Simba hawakufanya hivi, walifanya. Tuliona kwa Haruna Niyonzima, moja kati ya wachezaji ambao walipita Yanga akajiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Gabriel Michael Mbaga ambaye kwa sasa yuko South Africa alipita Yanga na akajiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Beno Kakolanya, yeye pia moja kati ya wachezaji ambao waliweka historia ya kutoka Yanga kwenda Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa acha kiendelee, kwa sababu si mara ya kwanza vilabu hivi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.